Hello, karibuni tuandae kitafunwa chetu kwa njia rahisi na kitamu sana. Mahitaji yetu ni slesi 4 za mkate, sausage 4, mayai yetu 4, tumeyaponda ponda na tumeweka chumvi huko. Na process itakayofuata sasa ni kuroll hizo sausage kwenye slesi za mikate. Process inayofuata ni kuweka sausage yetu kwenye slesi na kuzungusha kama hivyo, lakini utaona kama imekatika katika. So ili kupunguza kukatika, utachukua slice yako kabla hujaviliga sausage, utasukuma hii slice kama unaisukuma chapati hivyo, lakini kuikandamiza tu kuelekea chini, unaikandamiza, yani inazidi kuwa flat zaidi. Hii itazuia kwa kiasi fulani kukatika katika kwa slice. Kwa hiyo utaviriga kama unavyoona hapo, at least haijakatika sasa. Process yangu ya kuviriga sausage kwenye slice za mkate imekamilika, inafuata hatua nyingine. Kisha utachukua pani yako, utawasha moto, utaipakaza mafuta na utachukua sausage pamoja na mkate na utachovya kwenye mayai kama hivyo. Lakini kama una zile glasi za jikoni, zile za kama ni nylon nadhani ni kama vikaratasi fulani hivi, lakini ni vigloves, itakuwa rahisi zaidi ukichovya, ukitumia mkono huku ukiwa umevaa zile gloves, huwa ni ngumu sana kukatakata. Kama unavyoona mimi hapo natumia mavijiko na katakata, inakuwa kidogo sio perfect, lakini kama unazo zile unavaa, ukiweka inatoka vizuri. Kwa utaweka kwenye pani, utazigeuza geuza mpaka zipate rangi nzuri kama hapa. Ukizikata katikati zinaonekana kama hivi, ni nzuri, ni tamu na ni rahisi sana kuandaa. Unaweza ukajaribu na wewe kuwafurahisha familia. Enjoy.